Wito kwa serikali ni kwenda kasi kutekeleza, kwenda kwenye HGA na concession, kwenda kwenye negotiation, kwenda kufika sasa Mtanzania wa kawaida aone kwa macho yake faida zile zinazotajwa kwenye presentation mbalimbali. Mwaka jana bandari imepitisha tani milioni 18. Mwaka huu kama nilivyosema, taarifa zitatoka tani milioni 21.5. Tunataka tuone tani zinaongezeka mpaka zile milioni 47 kwenye bandari ya Dar es Salaam. Tunataka tuone zile siku 5 mpaka 10 mpaka 11 za kusubiri kuweka meli nangani. Tunataka tuone sasa zikipungua mpaka siku moja. Meli ikifika inashusha, inageuza. Ile kazi ya kushusha makontena kwa siku 3 mpaka 4, tunataka tuende kuona kwa macho, tuone kwamba yamepungua mpaka masaa 12 mpaka masaa 14, meli ya kontena imeshusha makontena na imeenda na safari zake. Tunataka tuone ule muda wa kushusha loose cargo ama mzigo kichele, wale wanaofahamu shughuli za bandari, unapungua toka siku 6 mpaka 10 kwenda siku 2 maximum 3. Tunataka tuone ile release, kuondosha mizigo bandarini, inatoka masaa 12 mpaka maximum lisaa moja, kwamba umefanya clearance, unachukua mzigo wako unaenda na safari zako. Tunataka tuone mifumo ya tehama ambayo inaweza kukufanya kama vile unavyoweza ku monitor mzigo wako unapotoka safari ya mbali mpaka unafika Dar es Salaam. Tuwe tuna mifumo ambayo leo mteja na Mtanzania wa kawaida anaweza kuona mzigo wake mpaka unapotoka na siku inayotoka, na kama kuna ukadiriaji wa kodi aweze kuona kwenye mfumo wa kisasa ambayo italetwa na waendeshaji ambao serikali iko kwenye mazungumzo nao. Naamini kwa kipindi hiki tulichofika, kama nilivyosema, hawatonyamaza. Hawatonyamaza. Mzee wangu mmoja nimesikia anaeleza atakuwa na mkutano mkubwa sana, una watu 50,000 mpaka watu 500,000. Sasa kwa sisi watu wa mjini au mlisema kuwa meya wa mjini hapa. Kwa sisi watu wa mjini, ukiona mtu atahitaji sana namba za idadi ya watu, anatengeneza budget. Anatengeneza budget ili mtu anayesikiliza ama mtu atampa ripoti baadaye. Sasa mimi na watu 500,000 kuna gharama zake, mkutano ule mkubwa sana. Lakini yako mambo mengi tu ya msingi ya taifa hili ambayo viongozi wa serikali, sisi waheshimiwa wabunge sio malaika, anaweza kutoa kukosolewa. Lakini naposhikilia jambo moja niseme kwa sura ninayoiona, hawatonyamaza leo wala hawatonyamaza kesho. Mimi ni wakili, wako mawakili wamefungua kesi, nyinyi ni waandishi wa habari, hamfahamu utaratibu wa mahakama. Ukishafungua shauri, unakuwa umeenda sasa kwenye muhimili wa katiba yetu unaompa mtu mamlaka ya kutafsiri. Maana kwa nini watu wanaenda mahakamani? Tunabishana kwenye tafsiri. Huyu anasema mkataba, huyu makubaliano, huyu anasema iga, huyu anasema hiki. Kwa mnaenda mahakamani kwenye muhimili uliopewa nguvu na katiba yetu ya kutoa tafsiri. Baada ya hapo tunakaa kusubiri kwa yule ambaye amepewa mamlaka. Kama sisi tulivyomaliza kazi yetu pale bungeni, na sisi tukakaa kuiachia serikali itekeleze majukumu yake. Ndio maana nasema hawatonyamaza kwa sababu ambazo mimi naziona wazi, na wengine ni watu wazima, siwezi kuwataja majina, wengine una umri mkubwa na utu uzima nao mwingine usipojipanga unakuja vibaya. Ukiangalia sura zao hivi na sia zao unaona kidogo inawezekana njaa imeingia. Na watu wa Swahili wanasema njaa haina ustaarabu. Unaweza kumshangaa mtu lakini hali yenyewe ndio imekuwa hivyo. Lakini watu wote wanaozungumza na kufoka, naweza kusema categorically kabisa, wamenunuliwa. Kwa nini? Kwa sababu kwenye urasimu wote huo wako wanaonufaika. Ananufaika wa kwanza shipping line, sababu analipwa kwa kukaa tu. Inawezekana ukalipwa mpaka ukasikia raha ya ile hela ya kulipwa. Maana zamani kwa unalipwa kwa sababu ya penalty ya kutoendekeza ucheleweshaji. Lakini ziko ICDs. Dunia nzima kuna ICDs. Inland Container Depot. Inland Container Depot. Mambo kuchanganya Kiingereza na Kiswahili. Inland Container Depot ni sehemu ambayo kwenye nchi zilizoendelea ukileta kopa shaba toka Zambia, ukifika Tanzania, kwa kuwa bandari kazi yake ni kusafirisha, unazifikisha kwa Jerry, ana ICD yake ili uweze kupaki kama ni kwenye container ama kuweka kwenye vifungashio, au na korosho yako imetoka Mtwara kwenye magunia, unafikisha pale kwa ajili ya packing, kwa ajili ya add value, alafu baadaye ndio unapeleka bandarini ikiwa tayari kufanya nini? Kusafirishwa. Lakini ICD za Tanzania zilikuja kutoa solution ya tatizo la mizigo kuchelewa kutoka bandarini wakati nafasi ya kuhifadhi mizigo bandarini ni ndogo. Naomba kurudia. ICD zetu nyingi hapa Tanzania zilikuja kutoa solution ya tatizo La mizigo inayochelewa kutoka bandarini kwa urasimu wa process na mifumo ya bandari ili kutoa nafasi ambayo haipo kuhifadhi mizigo bandarini. Kwa hiyo ICD zikaanzishwa ili kuhifadhi mizigo. Na mimi nasema mtafute siku, mzungumze na clearing agent, mzungumze na wasafirishaji, mzungumze na wafanyabiashara. Muda anaotumia kuweka mzigo kwenye ICD na gharama anayolipa. Kwa gharama zile zimekuwa ni biashara ya watu ambao mimi naamini hawawezi kufurahi wakiona bandari yetu Dr. Samia Suluhu Hassan anakuja na suluhu ambayo itaifanya one of the most efficient ports kwenye ukanda wetu huu wa bahari ya Hindi. Bandari mwaka huu imeendelea kuvunja rekodi ya kukusanya mapato, lakini bado hayatoshi. Leo wale wakazi wa Dar es Salaam mnaopita barabara ya Barack Obama pale Ocean Road, mnaopita barabara ya Ture pale Coco Beach, mtakuta kuna meli zimesimama kule baharini. Msizani zinasimama kwa kupenda. Meli zile zinasimama kwa kitu kinachoitwa kusubiri kuingia nangani. Meli zikija Tanzania zinasubiri kuanzia siku 5, siku 10 mpaka siku 11 kusubiri kuweka nanga na kushusha shehena. Kwa leo mfanyabiashara yoyote wa nchi tunazohudumia, Malawi, Zambia, Kongo, Burundi, Rwanda, akiwa nchi za mbali anataka kuleta mzigo wake Kongo, akikuta mtu wa shipping akamuuliza, nataka kupeleka mzigo Kongo, nikipita bandari ya Dar es Salaam itachukua muda gani? Atamjibu kwamba naweza kuambia siku za kutoka Uchina ama kutoka Jebel Ali Dubai mpaka Dar es Salaam, lakini siku za kuingia bandarini siwezi kukutabiria kwa sababu inategemea na foleni. Matokeo yake ni nini? Matokeo yake kila siku moja wanaosubiri pale wanalipa demurrage charges ambao ni kati ya dola 25,000 mpaka dola 35,000, milioni 60 mpaka milioni 90, ambazo gharama hiyo analipa msafirishaji na ataingiza kwenye gharama zake na itaingia kwa mlaji. Kwa kama ni mzigo unaoliwa Tanzania na vitu vingi tunaagiza, maana yake itakuwa Mtanzania wa kawaida ndo atalipa gharama ile ya mzigo kuchelewa. Lakini kama ni mzigo wa transit, maana gharama ile itamgharimu ule msafirishaji anatumia bandari yetu, na akipima uzito wa kutumia bandari ya Dar es Salaam ama bandari ya nchi jirani, ataona bandari ya nchi jirani ni nafuu, ingawa kilomita za barabara kutoka hiyo nchi jirani mpaka kufika Kongo au Zambia ni nyingi, ataona bora atumie bandari. Kushusha kontena hapa tunatumia siku 3 mpaka 4. Kushusha loose cargo ama ule mzigo unaitwa kichele kwa wale ambao wamefika bandarini, siku 6 mpaka 10. Kuondosha mzigo, yani kuondosha mzigo sio kufanya clearance. Kuondosha mzigo maana yake kufanya release. Yaani ukishamaliza kulipa kodi kama ni mzigo wa loko, ukalipa TRA, ukalipa issue ya TPA, ukalipa taasisi mbalimbali, ukalipa shipping line, una document zote, una release zote. Sasa kwenda kurelease mzigo, yani kuweza kuutoa, hapa leo utatumia masaa 12. Sio zile siku 7 na zaidi za clearance ya kawaida. Ushalipa kila kitu, una release zako mkononi. Maana mtu ili atoe mzigo lazima una release tatu na kuendelea. Release ya TPA, release ya TRA na release ya shipping line. Swala la ulinzi na usalama, maana mtu anasema silaha zitapita, magendo yatapita. Swala la ulinzi na usalama halipo kwenye uendeshaji. Swala la ulinzi na usalama lipo kwenye sheria za nchi. Pale bandarini, kwa wale ambao hawafahamu, ule ni mkoa maalum wa kipolisi. Una RPC pale bandarini. Ni mkoa maalum wa usalama, kuna RSO pale bandarini. Lipo jeshi la Navy. Kila jambo lina utaratibu wake. Na ndio maana ukisoma faida zitazopatikana, wako wengine kwa bahati mbaya wanakosea kusema zile trilioni 7 zinazokusanywa sasa zinakusanywa na TPA. Hapana, zile trilioni 7.7 zinazokusanywa kwa mwaka wa fedha unaoishia Juni 2023 ni mapato ya forodha yanayokusanywa na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Lakini yale mapato yanakusanywa baada ya mzigo kufika bandarini. Kwa mzigo ukichelewa, mapato yanachelewa. Mzigo ukitoka taratibu, mapato yanapatikana taratibu. Kwa masuala yote ya maforodha yataendelea kufanywa na Mamlaka ya Mapato. Masuala yote ya ulinzi na usalama yatabaki kwenye vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Kinachotafutwa ni nini? Kinachotafutwa ni efficiency ambayo nitaizungumzia hivi punde. Na usimamizi wa bandari utabaki pale pale chini ya sheria sura ya 17 ya mwaka 2004 ambayo inatoa mamlaka ya usimamizi wa bandari zote nchini kwetu kwa Mamlaka ya Bandari Tanzania, Tanzania Port Authority. Sasa kuna mtu mwingine nimemsikia anasema ilani ya uchaguzi imesomwa juzi kwenye mkutano wa NEC, ukurasa wa 92 ibara ya 59, anasema ukisoma ile ilani, na mimi ninayo hapa, ukisoma ilani ya uchaguzi inaeleza wazi kwenye ule ukurasa wa 92 mambo ambayo yatafanyika kwenye bandari. Lakini wanasheria wanafahamu, na mimi ninachoshangazwa sana ni wanasheria wanaopotosha.
Hakuna document inayosomwa kwa sentensi moja. Ilani hiyo hiyo ya uchaguzi ukiisoma ibara ya 9b 3 ya Kirumi na ibara ya 14 inaeleza kwamba serikali ya CCM, maana ilani hiyo tumeombea kura, ikiingia madarakani itashirikiana na sekta binafsi, itaboresha uwekezaji, uwekezaji wa ndani, uwekezaji wa nje, na katika kufanya hili ni kutekeleza ilani ya uchaguzi. Huu upo kisheria ama makubaliano haya yako kisheria? Is it a legal agreement? Is it a contract? Jibu ni ndio. Lakini sheria ipi? Ni sheria ya mikataba. Ndio maana kuna mtu anashangaa kwa nini hakuna force majeure kwenye mkataba huu. Hakuna force majeure kwa sababu mkataba huu umeingiwa as per the Vienna Convention, haujaingiwa kwa sheria ya mikataba ya Tanzania. Sasa nasema hapa napata tabu ya wanasheria wanaosema maneno hayo, kama wanasema kwa kukosa ufahamu au wanasema kwa namna ya nia ovu ama nia ya makusudi ya kupotosha. Sasa nikubaliane ama niombe tukubaliane jambo moja kwamba Kiswahili kimetindikiwa maneno, na ndio maana kuna maeneo yanazungumziwa privatization. Privatization ukidefine Kiswahili inakuwa ni ubinafsishaji, na ubinafsishaji maana yake sahihi ni kuhamisha umiliki kutoka kwenye umiliki wa umma kwenda kwenye umiliki wa sekta binafsi. Na nchi yetu imefanya ubinafsishaji kwenye maeneo mengi, ingawa yako maeneo yanatajwa na watu wanachagua maeneo ya kutaja ambayo wanaamini labda hayakuwa na faida kwenye ubinafsishaji. Lakini lazima ujue wakati serikali ya awamu ya tatu chini ya Mzee Benjamin William Mkapa inaingia madarakani, lazima ufahamu kwamba ilikuta mashirika ya umma kwenye sura gani mpaka ikafikia kuja na sera ya ubinafsishaji. Ipo kampuni ya bia TBL imebinafsishwa, nyie wote ni mashahidi. Wakati mwingine tunafanya kwenye ukumbi huu sherehe ya mlipa kodi mkubwa. Leo inaajiri Watanzania wengi, leo inatoa bidhaa, leo inanunua shahidi kwa wakulima, na leo inalipa kodi kubwa. Tulikutana na tarehe 17 Juni pale Mlimani City, labda wengine mlikuwepo. Serikali ilikuja pale na alikuja Mheshimiwa Rais kupokea gawio toka benki ya NMB. NMB, National Microfinance Bank, ilibinafsishwa mwaka 2004, na katika kubinafsishwa kulikuwa na kelele nyingi. Bodi ya NMB iligoma, Mzee Mkapa alilazimika kuivunja. Leo benki iliyokuwa mwaka 2009 inatoa gawio la shilingi bilioni 4, leo mwaka 2023 imetoa gawio la shilingi bilioni 45.5. Swali linakuja, je, bandari inabinafsishwa? Does the government has an intention to privatize the port? Jibu ni hapana. Jibu ni no. Hakuna mpango wowote wa kubinafsisha bandari, wala ile iga ukiisoma article 1 mpaka mwisho, mpaka kwenye appendix, hakuna eneo lolote bandari inaenda kubinafsishwa. Ndio maana nasema Kiswahili kimetindikiwa maneno. IGA inaenda kujenga msingi wa kwenda kuingia kwenye mikataba ya concession. Sasa concession Kiswahili chake ni nini? Nitaachia wataalamu wa Kiswahili. Sasa concession agreement ni mikataba labda niseme ya uendeshaji au ya ukodishaji. Swali linakuja, je, concession hizi ndio mara ya kwanza? Jibu lake, leo ukienda uwanja wa ndege wa Julius Nyerere pale Dar es Salaam, uwanja ule unamilikiwa na serikali kupitia mamlaka ya viwanja vya ndege, Tanzania Airport Authority. Lakini ukienda kuangalia operations za uwanja zinafanywa na TAA? Jibu ni hapana. Utamkuta sekta binafsi. Nani? Swissport yuko pale. Utamkuta sekta binafsi. Nani? NAS yuko pale. Wanafanya kazi gani? Wanafanya kazi ya handling. Akija abiria watamfanyia boarding pass, watachukua mzigo wake, watauweka stika, wataupakia kwenye ndege, watasafisha ndege, watashusha abiria, watashusha mizigo. Swali linakuja, je, pale uwanja wa ndege masuala ya ulinzi na usalama yanasimamiwa na nani? Yanasimamiwa na serikali chini ya vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Pale airport polisi wapo na kiko kituo cha polisi cha uwanja wa ndege. Nasi tumezaliwa huko, tumekulia huko, tunashinda huko.